Kwingineko, kundi la waangalizi wa uchaguzi nchini ELOG linasema kuwa zoezi la uchaguzi mkuu lilifanyika kwa njia ya kuridhisha. ELOG ikipongeza tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa kuendeleza shughuli hiyo kwa njia iliyokuwa na uwazi na uwajibikaji. Kuhusiana na msimamo wa baadhi ya makamishna wa tume ya IEBC waliojitenga na kutangazwa kwa naibu rais Wiliam Ruto kuwa rais mteule, ELOG imesema kuwa mwenyekiti wa IEBC alitekeleza wajibu wake kisheria na iwapo kuna lalama zozote basi makamishna hao wana uhuru wa kwenda mahakamani.
Ongoing challenges and clear areas for reform, the 2022 general elections registered improvements from the 2017 process and culminated in an enhanced open and secured results management. ELOG can confirm that both the turnout rate and the official results announced by the IEBC consistent with its PVT projections.
When the chair of commission, the chair of IEBC, announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results as after they have been announced is to proceed to the Supreme Court.